Ni wakati mwingine tena, mpenzi mtazamaji, wa kipindi chetu kile ukipendacho sana cha Stories of Miracle. Ni mimi Joanita Mtahiwa, mtangazaji wako ninayekuletea kipindi hiki. Leo niko na Dada Grace. Dada Grace ni dada ambaye amesumbuka sana na tatizo la uvimbe tumboni. Dada Grace, karibu sana mpenzi mtazamaji, yuko tayari kukusikiliza ili na yeye aweze kupokea upako, aweze kupokea nguvu kutoka kwenye ushuhuda wako. Huenda na yeye kuna jambo linamsumbua, akafika mahali hapa naye atapata uponyaji. Karibu sana.
Nilikuwa ninasumbuliwa na tatizo la uvimbe. Kwanza kabisa nilikuwa sijalitambua kama ni uvimbe. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Tumbo lilikuwa linaniuma mara kwa mara. Naenda hospitalini wananipa dawa na kunywa, lakini tumbo haliponi. Naenda hospitali tena napewa dawa na kunywa, lakini siponi. Basi nikawa nimeshauriwa na mama yangu mdogo niende nikapige ultrasound. Nilipoenda kucheki kweli nikakuta nina tatizo la uvimbe ambayo ilikuwa ni mwezi wa 12 mwaka jana. Daktari akanishauri nianze dawa. Uvimbe ulikuwa ni uvimbe wa inchi 4 na kama point hivi. Nikawa nimetumia zile dawa, lakini zile dawa hazikunisaidia kwa sababu maumivu yalikuwa bado ni makali sana. Basi moja kwa moja nikawa nimekuja kwa mchungaji, nikamuelezea jinsi tatizo lilivyo. Akawa amenipa ushauri, akanishauri, kisha akawa amenifanyia maombi. Nilichukua kama wiki 2. Baada ya wiki 2 nikawa nimeenda hospitalini Mnazi Mmoja, nikapima. Nikaenda nikapiga ultrasound tena. Lakini nilipopiga ultrasound daktari akaniambia sina uvimbe. Kitu hicho niliona ni cha ajabu kwa sababu mara ya kwanza niliambiwa na uvimbe, alafu mara ya pili nikaambiwa sina uvimbe, ambayo ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwishoni kuja mwezi wa pili. Basi nikaendelea kumshukuru Mungu, kweli ile hali ya maumivu iliisha kabisa, nikawa sioni mpaka hivi leo, sioni ile hali ya maumivu.
Ninakukaribisha katika kanisa letu la Maisha ya Ushindi ambalo liko External Mabibo. Ukitokea Ubungo shuka External, ukitokea Buguruni shuka External, vuka barabara kuwa kama unarudi Buguruni, hatua chache utaliona kanisa mbele yako. Karibu sana ili upate uponyaji wako. Mungu akubariki sana.